Ejo, mambo vipi mtazamaji na msikilizaji wa This African Story. So kuna vyombo vingi vya habari vinazungumzia kuhusu kitu cha ajabu ambacho kimeonekana kwenye rada za watafiti wa anga na wafuatiliaji wa anga au wanasayansi. Wamejaribu kugundua kitu kikubwa ambacho kinadhaniwa kuja katika ulimwengu ambao tunaishi au kwenye mfumo wa jua. Sasa hicho kitu kimewaweka watu wengi midomo wazi kwamba ni kitu gani ambacho kinakuja. So ningependa kuzungumzia kwamba hicho kitu walichokizungumzia, walisema kwamba kina ukubwa wa kama mji wa Manhattan, yani ni kitu kama nyota hivi. Sasa kina ukubwa kama mji wa Manhattan, mji wa Marekani. Hicho kitu kinakuja katika mfumo wetu wa jua, yani ni kama dege kubwa, ila hawajakigundua bado, ila kwa tafiti zinavyozungumzia kuhusu hicho kitu ambacho kinakuja katika ulimwengu wetu wa mfumo wa jua na dunia kiujumla. Of course, katika mwaka wa 2000 kuna kitu ambacho kilitokea Mexico, ni ndege za ajabu mbili ambazo zilionekana na moja ilianguka, ila katika ndege hizo moja iliyoanguka, shirika la Marekani la wanasayansi na wafuatiliaji wa anga na jeshi la Marekani kiujumla lilikuja na likachukua ile ndege na likafuta ushahidi kwamba kisionekane kitu chochote ambacho kilionekana pale. Sasa hicho kitu watu walitahamaki na kukitafiti na kukiangalia katika kamera ambazo wazirekodi zile video za zile ndege ambazo zinatembea. Zile ndege zilikuwa za mviringo afu zinawaka mwanga katikati. Sasa zile ndege ni zilikuwa na teknolojia ya mbele sana, tofauti na teknolojia ambayo sisi tulikuwa nayo. Sasa watu wengi walijadili na kufuatilia na utafiti na taarifa nyingi ambazo zilivuja kwenye vyombo vya habari na mitandao. Vile vitu vilikuwa ni vyombo ambavyo vinatumiwa na viumbe ambavyo vinatokea kwenye anga la tofauti na mfumo wetu wa jua, yani ni aliens. Sasa aliens ndo wahanga wakubwa ambao wanakujaga tuseme kwa tafiti ambazo zimeendelea na ambazo zinazungumzwa sana kwamba aliens huenda kwamba tunaishi nao bila sisi kujua. Na hiyo inatokeaje? Inatokea kwamba wanasayansi wana siri nyingi sana kuhusu vitu ambavyo vya ajabu ambavyo vinakuja duniani, lakini hivyo vitu sisi huwaga havitufikii wala taarifa yoyote hazitufikii kwa sababu ni vitu vya siri sana ambavyo vinafanywa na mashirika hayo ya wanasayansi na wafuatiliaji wa anga na serikali kiujumla ndio huwaga inajua, na serikali hiyo ni serikali ya Marekani. Na kwenye Area 51, Area 51 ndo kambi kubwa ambayo inajua tafiti nyingi na tafiti ambazo zinashikilia hivyo vitu kama area ndo kama hizo aliens na viumbe vingine ambavyo sisi hatuvijui. Kwa katika hicho kitu ambacho kinakuja kinadhaniwa kwamba kinatembea kilomita 130,000 kwa saa na kiligunduliwa Julai 1 mwaka 2025. Sasa katika tafiti kwamba kufika katika ulimwengu na anga ya mfumo wa jua ni Disemba ila mwaka huu mwaka 2025. Sasa tujaribu kuona na tujaribu kuangalia kwamba ni kitu cha design gani, ila wanasayansi na wafuatiliaji wa anga hawawezi kutuambia kwamba ni kitu cha design gani, kwamba wamesema ni kama gudege, ila wao unaweza kuta washajua, ila sasa ni kwamba taarifa sisi kutufikia mpaka zivuje kwamba ni kitu gani ambacho kinakuja katika ulimwengu wetu. Kwa saizi dunia imekaa katika tahamaki na wasiwasi kwamba ni kitu gani ambacho kinakuja katika mfumo wa jua. Je, ni aliens kwamba wamejipanga kwamba waje katika mfumo wetu waje kuivamia dunia, au ni kitu gani ambacho kinakuja, au katika mambo ya dini kwamba ndo mwisho wa dunia au vipi? Vyote hatuvijui, ila Inavyosemekana kwamba ni gudege mkubwa ambavyo unakuja katika mfumo wetu wa jua na dunia kiujumla. So tukae attention kwa kuangalia kwamba dunia inakumbwa na kitu gani kwa mwaka huu, kutokana na taarifa ambazo zimesambaa. Ni alien ndio wamekuja kuivamia dunia au ni kitu gani? So tumebaki midomo wazi, hatujui ni kitu gani, lakini asilimia kubwa inatazamiwa kwamba ni aliens wanakuja labda kuivamia dunia, ila siwezi nikasema sana kwa sababu sina ushahidi wa kutosha wa kusema kwamba ni aliens wanakuja kuivamia dunia. Kwa tusubiri hilo ni kitu gani ambacho kinatokea katika mfumo ambao sio wa jua, yani mfumo wetu wa ulimwengu wa solar system sio huo, ni mfumo ambao unatokea sehemu nyingine tofauti kabisa. Jina langu mimi naitwa Juice Danger. Unaweza kunifollow pia Instagram, natumia Juice Danger TZ. Pia usisahau kulike, kucomment na kusubscribe. Je, una maoni gani juu ya kitu ambacho kinakuja katika mfumo wetu wa solar system, mfumo wa jua, na ni hicho kitu wewe kwa mawazo yako au umetafiti nini na kujua kwamba ni kitu gani ambacho kinakuja katika ulimwengu? Unaweza ukatoa comment yako hapo chini na ukatuelezea, basi ndio kila mtu atapata ujumbe na kujua kwamba ni kitu gani ambacho kinakuja katika ulimwengu, lakini kinadhaniwa kuwa ni viumbe aliens wamekuja kuivamia dunia. So bye bye.